Wewe una makana gani? Una makana gani mpaka kusikilize? Anasikilizwa yule ambaye ni kiongozi wa Waislamu anayekaa na wenzake kama hivi. Kina Sheikh Mataka, kina nani, Sheikh Juma Shaban Juma, kina nani? Tunakaa katika cabinet kujadili kama wiki wiki. Wanasheria wanaitwa, tunakaa nao, tunauliza jambo hili linafaa au halifai, wanafaa kuombewa, haifai. Tukipata neno moja ndio napata nafasi na mimi kuzungumza kitu kama hicho, na Mwenyezi Mungu anajalia inakuwa kabuli. Elewa. Juzi pia tuliombea watu ambao wa kawaida, nadhani haina haja kurudia rudia. Lakini Mwenyezi Mungu pia ametia nini?
Kabuli.
Kabuli. Wamekuja kujenga taifa. Lakini sasa wewe unaona mwenzako hapa amefanya, wewe unajitia katika nani bega hili leo, oh, ni sisi ndio tuliofanya. Wewe mbona unataka kuwatia ghadhabu watu wa BAKWATA waanze kukutana? Sisi tuko kwa ajili ya Waislamu wote, na ndio maana tukatengeneza umoja, tukatengeneza umoja kwamba hizi ikhtilafu zisitusumbue. Kinachotukusanya ni tamko gani? Naam, Rasulullah ndio tamko ambalo linatukusanya, na wote tushirikiane, kila mmoja kwa namna yake, juu ya kuleta maendeleo ya Uislamu katika uchumi, katika kila kitu. Naeleweka uzuri? Katika elimu, katika kila kitu. Leo tumeanzisha BAKWATA Online Academy. Hebu simama Sheikh Maadhi. Umeona wewe bwana, ana shati tu na kofia lakini ana balaa. Kama na wenzake wengine si wale mwingine ni yule pale. Hebu simama. Simama tena mara ya pili mwalimu. Hao mnaona hao bwana. Wengine naona wako mbali kidogo. Wote hao wako katika ofisini pale wanafanya ghasia za kuhakikisha kwamba tunatengeneza utaratibu wa kuwaokoa Waislamu katika upande wa elimu. Upande wa elimu. Sisi hatukubali kama baraza kuona watu wameshika miti afu anapita barabarani. Takbir! Allah! Takbir! Takbir! Hiyo ndio utapata nini? Nilikuwa nawaambia jamaa zangu Mtoro pale, Sheikh Musa ndiye tulikuwa pamoja. Nikamwambia haya mnafanya hapa hatuwezi kufanikiwa. Alafu hesabu zangu mimi niko mjini Dar es Salaam miaka mingi. Hesabu zangu mimi zinaonyesha muhuri mwaka wa 37. Lakini katika mwaka wa 37 na takbiri alafu tunapiga barabarani, tunazunguka na nini, sijaona sekondari ambayo sababu yake ni ile takbiri, sijaona mustashfa, hakuna hospitali, hakuna sijaona college ya aina yote, sijaona maendeleo ya aina yote ambayo yameletwa na ile takbiri, zaidi ya kuonekana Waislamu kazi yao fujo tu. Nyinyi hamkumbuki kwamba ilikuwa ukifika mahali fulani, bwana mbona kibarakashia nyamazeni, hiyo hatari. Mmesahau ile miaka ni? Au mmesahau miaka ile? Nyinyi wengine mko Arusha lakini mnakaa sana Dar es Salaam, mnaishi kule, mnakuja huku. Mnajua sana mji wa Dar es Salaam ulivyo. Haikufikia mahala mtu akifika Kariakoo anavua kofia. Wewe ni Muislamu unavua kofia unatia mfukoni. Sasa hizo fujo ndio Uislamu jamani. Ndio Uislamu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, zungusha. Wal mau'izati hasana, zungusha. Tatu, wajadilhum billati hiya tatu. Yani sheria ya dawa ni mambo matatu. Jambo la kwanza, itangulie hikma kabla ya mawaidha. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Nini hikma? Mal hikma? Al hikma kwa mujibu wa maelezo mwanachuoni mkubwa mtunzi wa tafsiri inayoitwa Al-Futuhatul Ilahiyya au Al-Jamal, anasema al-hikma hiya al-isabatu fil qawli wal amal. Hikma maana yake ni kupatia katika maneno yako na katika vitendo vyako, ndio hikma. Tutapatiaje? Ndio inatakiwa sisi tuwe kimya, tuangalie mambo ya elimu, tuangalie mambo ya uchumi, tuangalie mambo ya afya, tuangalie kina mama wajane, tuangalie watoto wetu wanaosoma, wengine wanaishiwa na karo, tunawakwamua vipi ili waendelee, walio katika vyuo vikuu tuangalie wanafanikiwa namna gani. Haya ndio mambo. Wasiosoma dini tuwapeleke kusoma dini katika vyuo vyetu vya dini, kuanzisha darasa katika misikiti, katika kila sehemu. Hii ndio inavyotakiwa. Baada ya miaka kadhaa, miaka 5, 10 ijayo, watu wamebadilika, kwa sio wale tena, ni watu wengine. Jiungeni na BAKWATA Online Academy. Jiungeni katika BAKWATA Online Academy. Mnafanya nini ile na nini? Ile mahafali mnafanya nini? Tarehe ngapi? Tarehe 26 wapi? Mnafanya 26, 27 Bagamoyo. Mahafali ya BAKWATA Online Academy, watu wanasoma utawala. Mama unaweza kuwa ni shekhe, Hatujakataa kama sio shekhe. Ni shekhe kweli, lakini utawala hujui. Utawala hujui. Utakuwa ni mwalimu mzuri wa dini, unafundisha sana una hivi hodari, lakini utawala hujui. Ndio unashindwa hata kutawala madrasa yako, unashindwa kutawala msikiti wako, inakuwa wewe ndio chanzo cha fujo. Kwa sababu gani? Huna elimu ya utawala, huna elimu ya uongozi. BAKWATA Online Academy utapata elimu hiyo. Mambo ya haya wanaita nini? Tehama. Mambo ya kutumia vyombo hivi vya kisasa, mambo ya IT ya kutumia kompyuta, kutumia nini, umeeleweka? Kufanya mawasiliano wewe na watu mbalimbali, eh? Hayo yanataka pia usome. Hata hatuwezi kuwa hayo tuseme hayo bwana, mambo hayo hayatakiwi, unataka wewe mne na zuhudi. Vipi hapa zuhudi? Kupayongo ulimwengu, lakini masuala yenu sijui nini kwa sisi hatutaki. Wewe kule kuna faida kubwa, kwani kule kwenye manini mnaita kule kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye nini lingine, kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, sijui kwenye nini, madude mengi hapo, eh? Kule pia natakiwa mwingie mashehe, mkatie ilmu kule, mtie ilmu kule. Jamani, swala mtu anaswali hivi nini? Kama kuna watu wengine wanatumia kwa mambo yao ovyo ovyo, wewe unatumia mambo ya kielimu. Hapa utakiwa kuswali hivi, inatakiwa hivi, zaka inatakiwa kutolewa hivi, inatakiwa hivi, hija Ramadhani imekuja, uhimize watu Ramadhani, sharti yake ni kadha kadha kadha, yenye kusababisha saumu ikamiliki ni haya, sunna ni hizi, masharti ni haya, nguzo ni hizi, yenye kubatilisha saumu ni haya. Mnaingia huko kwenye hizo Twitter zao hizo, kwenye hizo Twitter sijui nini, WhatsApp, unaingia kule. Mashekhe mnafanya kazi. Sasa utaingiaje na wewe kuitumia hujui? Nabakia tu hebu niangalie. Hebu niangalie kwa mwenzako, nataka wewe mwenyewe unaweza kuitumia. Sasa BAKWATA Online Academy unafundishwa ukiwa mbali, unafundishwa na unajua na unaweza kutumia vyombo hivi. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Yaani mimi nataka Waislamu turudi tuwe hapo. Tuache mambo ya kuandamana. Maana hata msingi wa kuandamana mimi sijajua unaandamana kwa sababu gani. Umewahi kwenda katika ardhi ukanyimwa? Katika wizara ya ardhi ukanyimwa? Inaweza katokea binadamu akatokea mtu akakunyima. Je, umekuja barazani BAKWATA yoyote ile BAKWATA ya mahala popote pale, iwe kata iwe nini, kwenda kuambia mimi nanyimwa? Alafu wao wakachukua nafasi ya kwenda kuwafuata wenye kuhusika. Umewahi kufanya hivyo? Sasa mbona kimbilia barabarani na mti takbiri? Takbiri ndio nini? Kwanza uongo. Uongo mimi nakwambia. Andamaneni hapa watu wote, serikali haitumii gharama kubwa, itumia Range Rover zao hizi, wanazijaza mafuta. Huku askari watano, kule watano, watano, ni 15. Wanajua shilingi ngapi watawapa na wakishapiga mahesabu kwamba itakuwa gharama gani. Labda gharama milioni 1.5, milioni 2. Kisha ambaye jamani, yeye katulizeni fujo. Wale wamesomea mambo yao. Wakiambiwa katulizeni fujo, haambiwi watulize vipi. Wao wamesomeshwa na chuo chenyewe kiko Moshi tu kwa Mlewa. Wanachofanya wanakuja kule na ving'ora vingi, mwingine anafunga breki mpaka vumbi linatokea kwa mwanzoni hapa, mwingine anatokea upande wa kule mnakokwenda, mwingine nyuma, mwingine anapasua katikati. Alafu inapigwa bazoka moja tu kocho. Na mwana mtu ambaye alikuwa jabari mara ya kwanza akachukua kanzu, kaishindia kwenye jinsi, anakimbia. Ukimuuliza, oh, tekniki gani? Upofu. Gharama ndogo. Alafu maaskari anakwenda sehemu fulani anakunywa chai, shamaliza kazi wanacheka sasa, kina waoga. Umepiga moja tu majamaa wote wale. Lakini vita vyetu katika elimu, watu wanasoma. Kwenye masekondari vijana wanasoma, kina mama wanasoma. Sisi kwenye BAKWATA Online Academy tunasoma, na inakuja BAKWATA Online University. Unasoma mambo ya chuo, mambo ya elimu za chuo kikuu ndani ya online. Unasoma. Hapo hiyo ndio vita sasa. Hiyo ndio vita. Wapige kelele watu kuona baba Waislamu sasa hivi hataki mchezo. Kuja huko kimya, lakini wanasoma tu. Huyu anachukua sijui mambo ya engineer, huyu anachukua mambo ya daktari, huyu anachukua mambo ya nini. Baada ya miaka 10 watakuwa wapi? Hii ndio vita, sio vita ya kushika mawe na nini, itakusaidianisha. Na nadhani naeleweka uzuri labda. Nadhani nimeeleweka uzuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba lazima tuishi vizuri na wasiokuwa Waislamu, na sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu tuishi vizuri, na tuishi na serikali vizuri, tuishi na watu wengine vizuri. Kwa haya ndio mafunzo ya Uislamu. Natakiwa Waislamu wa Tanzania tu katika hiyo. Hii Afrika Mashariki inaamini Uislamu wa Tanzania kama hamna habari. Inaamini nini?
Na ndio maana wanatuona sisi ni watu tuko mbali sana. Tumetoka Nairobi kule sisi. Ukiiona BAKWATA kule sio kama BAKWATA huku. Hiyo BAKWATA huku si mnaibeza. Ah, hii kubwa sana sisi. Wale jamaa na shule moja. Sisi na shule 37 BAKWATA. Au nimesahau ni shekhe nani? Pata ngapi? 49, nimesahau bwana. Wajua wenyewe wao watendaji ndio wenye idadi nzuri. Shule 49 BAKWATA tunazo. Wenzetu wa shule hii. Lakini wewe umekaa Tanzania unaweza kuona wale bora kuliko sisi. Ni wenzetu, lakini sisi tumeendelea kwa kiwango kikubwa sana. Hapa hatujazungumza shule za taasisi nyingine za Kiislamu, ambazo zile taasisi nyingine za Kiislamu na shule zao zinakwenda vizuri, pia wako chini ya BAKWATA wale. BAKWATA si mkubwa wao. Wallahu waliyyu tawfiq.